Mtaalamu. Mtaalamu, nimefika.
Karibu kijana.
Ile amana ndio hii.
Kazi nzuri kijana. Unajua kutimiza masharti ya mizimu. Kakanzala, yeke ndani.
Naam mkuu. Sawa.
Lakini mtaalamu, kabla hajaiweka ndani na mimi
Wewe usijali, tulia kwanza. Kakanzala, yeke ndani. Una shida gani kijana? Kuwa na subra. Wewe si unataka kusaidiwa?
lakini sasa hii ndo TV, hii ndo TV iliyokuwa huko nyumbani.
Ngoja. Kwa hiyo unaleta vitu kama masharti kishingo upande, si ndio?
Sio hivyo mtaalamu.
Ehe.
Sawa, chukua. Beba vizuri basi.
Changamka wewe. Sasa nisikize kijana. Wewe kwa vile umejua kufuata masharti ya mizimu, hata usijali. Mimi nakupa wiki hizi 2, kila kitu kitakuwa sawa.
Mbili. Mganga, nakumbuka uliniambia wiki moja tu.
Nisikize kwa umakini. Wewe utaenda alafu rudi baada ya wiki 2. Ni sawa?
Mtaalamu wangu, sifa zote hizo nazisikia huko nje. Wiki mbili tena?
Sawa basi. Acha niulize mizimu.
Fanya hivyo.
Bola tolibe kabalala bola tolibe bola.
Unjiwa. Injua. Unchinjunjiu. Jinju. Unjiu. Kui.
Ataweza hayo masharti?
Kunjiu. Onjiu. Kunjiu onjiwa. Unjinjua.
Kijana,
Ndio mtaalamu wangu.
mizimu imekuhurumia na imekupa wiki moja. Kwa hiyo nenda alafu rudi baada ya wiki moja tuje tukupe dawa.
Mtaalamu wangu, wiki moja tena?
Ubaya nyinyi vijana wa kisasa mnataka kusaidiwa, mnataka kuwa matajiri, lakini hamwezi kufuata masharti. Nimekuambia nenda urudi baada ya wiki moja.
Sio hivyo mtaalamu wangu. Nishachoka kula sima na munyu mimi.
Kijana, hivi unataka kusaidiwa ama hutaki kusaidiwa?
Sawa sawa. Sawa.
Unaweza kwenda.
Basi tuanze TV yangu.
Wewe hata usijali.
Purchase your tracks today.
Nakubali mwanangu. Kumbe waviezea hivi vitu mwanangu.
Awachukuliaje wewe mwanangu?
Sasa cheki ile TV kaifungua tuanza kuiangalia sasa hivi.
Purchase your tracks today.
Atuiangalie tuendaiuza, alafu akija akisema yataka TV yake, tuamwambie ilichukuliwa na mizimu.
Au sio? Ushasema. Bola tulibe kabala bola tulibe bola tulibe kabala la bola tulibe. Karibu karibu mama. Karibu. Hapa ndio kwenye hekali za nguvu. Hapa kama una bahati, bahati tunakuregeshea. Kama umekataliwa hapa tunakufanya unakubalika. Sema shida yako.
Mganga Tamba,
Na mama.
mwanangu kufikia sasa haongei tena. Alianza tu kulala sana, na mpaka saa hizi hawezi fungua hata macho yake.
Mama, mtoto wako ako na shida kubwa sana. Roho ya kizazi imemwingia mwanao.
Roho ya kizazi ilimwingia.
Ndiyo mama. Na wewe cha kufanya ni uniletee hapa kuku mweupe, lita 2 za damu ya kondoo na 10,000 pesa taslimu.
Sasa mganga, mimi sina pesa hizo, nitatoa wapi pesa zote hizo?
Ah, we mama, hivi unamtaka mwanao?
Namtaka mwanangu.
Sasa wewe usipofanya hayo masharti mwanao ataenda kwa babu.
Mwanangu ataenda kwa babu.
Ndiyo mama. Yaani inamaanisha utampoteza mtoto wako.
Sasa mganga, utanisaidiaje?
Mimi sina jambo lingine la kukusaidia. Wewe ni ufanye hivyo ama usipofanya hivyo mwanao utampoteza. Wewe cha kufanya ni utimize hayo masharti niliyokupa. Bola tolibe kabalala bola tolibe. Mama, hayo ndiyo masharti, na usipofanya hivyo hutamuona tena mwanao.
Sasa utanisaidiaje mganga?
Mimi sina la kusaidia, wewe fuata masharti niliyokuagiza.
Sawa.
Unaweza kwenda. Bola tolibe kabalala bola tolibe bola tolibe kabalala bola tolibe. Kaka Nzala, kaniletee dawa yangu huko ndani.
Naam mkuu. Heshima yako.
Haraka bwana, acha kuwa mzembe kazini. Dawa gani hiyo unaleta wewe? Sio hiyo dawa niliyokutuma. Leta hiyo nyingine. Hivi wewe una kitu gani wewe?
Ah, dadangu huyo jamani.
Kaka Sudi, wewe tena. Hivi kakangu, ulianza lini kuamini haya mambo ya waganga?
Acha hayo. Mganga Tamba aliniambia nitakuwa bilionea kwa wiki moja. Ha? Hata nimepeleka TV yangu kama sadaka.
Yani wewe wachukua mali wampelekea mtu maskini ili akufanye kuwa tajiri. Fikiria kaka.
Dadangu, hizo ni akili za shule. Elekea nyumbani.
Sawa, lakini wajisahau kaka.
Kaka Nzala, wewe endelea kujifanya hivyo hivyo,
Naam mkuu.
Purchase your tracks today.
nami pia niendelee kujifanya hivi hivi, ama wasemaje?
Hapo sawa.
Alafu yule mama yule akija hapa tumuitishe tena kuku, ama wasemaje?
Si kuku, mbuzi mbili.
Mbuzi mbili. Hapo nayo ushasema. Alafu kale kajamaa ka TV kale kakija tumpe TV yake hapa mwanangu. Alafu sasa mwanangu, wewe kuku wote wala wewe, mimi angalia venye nakaa.
Purchase your tracks today.
Wewe ulisema kula mifupa peke yake, mimi nakula ile mastaki yote.
Purchase your tracks today.
Mganga tapeli, mganga tapeli, wamemwamini.
Yaani kabisa.
Ndio tapeli wa
Wewe nitie mtaalamu wako.
Wewe unaingia kama ni chooni hapa.
Utajua wewe, nitie mtaalamu wako.
Toka ukaingia vizuri.
Sitoki, nakwambia nitie mtaalamu wako.
Mkuu. Mkuu.
Naam.
Purchase your tracks today.
Njoo ongea ukinyangarika.
Naletea ujinga hapa.
Ujinga makondo.
Ah, karibu kijana.
Karibu kijana. Upo sawa kweli wewe?
Kijana, una shida gani?
Yaani wewe uliniambia wiki moja nitakuwa bilionea.
Kijana, hizo hasira zako ulizotoka nazo huko ziache huko huko.
Purchase your tracks today.
Unakuja kazini kwangu na kelele.
Mimi nataka TV yangu.
Kijana, TV iko kwa mizimu.
Sasa mtajua hamjui. Leo sitoki hapa bila TV yangu.
Kijana, alafu chunga huo mdomo wako, jua unaongea na nani, sawa?
Nyinyi ama nyinyi matapeli tu.
Si mambo TV kwa mizimu siuelewi.
Kijana, nitakugeuza mbuzi sasa hivi wewe.
Geuza. Mimi hapa sitoki bila TV yangu. Sitaki kujua naongea na nani.
Unajifanya unijui, si ndio?
Mambo gani sasa?
Mwangalie huyu. Wewe kijana, namshangaa.
Unacheza kwa kazi ya mizimu.
Kuwa na heshima na kazi yangu kijana wewe.
Yaani hapa leo paka kieleweki. Mganga Tamba ni wa kuninyanyasa mimi. Mganga Tamba nifanya mpaka
Haiwezekani bana. Mimi hapa
Kijana,
ninaingia deni.
sitoki hapa bila
toka hapa.
Mimi ninaingia deni sababu mwanangu apoe.
sitoki hapa bila TV yangu.
Kumbe wewe mganga ni tapeli. Mganga Tamba, kumbe wewe ni tapeli.
Ah, karibu mama.
Sina haja ya karibu. Mimi nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, nikatafuta lita 2 za damu za kondoo nikakuletea, na ile pesa unajua nilitoa wapi? Na mbona mwanangu bado hajapata afueni yangu?
Mama, wewe kama ulitimiza masharti mwanao atapona. Una shida gani?
Siku za mwizi ni 40. Huyo hapa nataka TV yangu.
Toka hapa, unanaribia wateja wewe.
We sitoki hapa bila TV yangu hapa.
Mama, achana naye huyu ni muongo huyu.
Mpaka TV ameichukua.
Amechukua TV yangu huyo akaniambia kwa wiki moja nitakuwa bilionea.
Wewe kijana.
Wewe mganga Tamba, kumbe wewe ni tapeli.
Hamna bana mama.
Sasa mimi leo niko hapa, siondoki mpaka pesa zangu.
Nyinyi watu wa hichi kijiji hamna subira kabisa. Jisahau mnaongea na nani, si ndio?
Tunaongea na mganga tapeli.
Tapeli tu.
Kaka Nzala, huyu ni nani?
Na mkuu.
Kingi.
Na yule?
Swale.
Nyinyi mtawageuza mabata na makuku kama hao wenzenu. Mnajisaulisha mimi ni nani, si ndio? Eh?
Sio hivyo mganga. Ni sababu kuwa kijana wangu bado hajapata afueni. Ndio maana nimerudi tena.
Hivi mama, si nimekuambia mwanao atapona, una shida gani? Na wewe? Wewe.
Samahani. Nisaidie basi eh? Nimechoka kukimbiwa na wasichana.
Yaani unatoka unakuja kunipigia mikelele. Nitakugeuza kondoo wasichana wa kukatae vizuri wewe. Mwangalie, hebu tokeni hapa. Ah, karibu mteja. Waangalie, tokeni, mnanifanya mpaka karibu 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 karibu.
Tokeni.
Habari yako mama?
Nzuri.
Habari yako kijana?
Nzuri.
Sasa naitwa Afisa King Dakish kutokea kituo cha kati cha upelelezi.
Afisa,
Na mnashtakiwa kwa madai watapeli wananchi wenu.
na umefuata nini hapa wewe?
Kaa kimya na chochote utakachokizungumza kitatumika kama ushahidi mbele ya koti.
Nilikuwa hivyo hivyo ama semaje?
Sawa.
Alafu yule mama yule akirudi hapa tunamuitisha kuku mwingine.
Si kuku mbuzi mbili.
Huyo si mimi, achaneni naye huyu.
Mbuzi mbili.
Hizo ni vitu wana edit tu vijana wa kisasa hawa.
Si nilikwambia ni tapeli.
Kumbe wewe ni tapeli kweli.
Hamna bana. Wewe hebu toka kazini kwangu.
Kimya. Nimekuambia chochote mtakachothubutu kukizungumza hapa kitatumika kama ushahidi mbele ya koti.
Sasa mtakiona cha moto. Nataka TV yangu.
Tusaidie baba, ana pesa zangu huyo aliniambia.
Sameheni bwana wanakijiji.
Nisikilize kwa makini. Una haki ya kukaa kimya kuanzia sasa. Amkeni tuenda.
Sameheni,
Kaa kimya.
Amka!
Kumbe tapeli tu, unaona?
sameheni mama. Mama mwambie atusamee bana.
Sasa nitakusamehe vipi na pesa zangu sijazipata na mwanangu hajapoa?
Hii ni kazi tu mama, si tulikuwa tutafuta kazi, si ndio?
Baba, nisaidie, ana pesa zangu huyu na mwanangu hajapoa.
Mama upende tapeli usi polisi.
Afisa, TV yangu.
Utaipata.
We,
Twende.
mimi nataka TV yangu.
Mganga kumbe tapeli. Sasa kama hivi ampelekwa ndani nitapata pesa zangu kweli?
Sasa dadangu atanicheka.
Jamani.
Jamani, mimi niliingia deni, nilikopa kwa ajili ya mwanangu apone. Kumbe yote nilikuwa nafanya kazi ya makanjo. Lakini aliyejua atanilipia. Si unaona haki ishaanza kupata.
Siku za nini?
Hilo siku za mwezi ni 40.
Siku za 40 za mwezi. Kama wale wana watch ile
Ndio watu.
Kama venye umefanya
wakati waongea ndo watulia. Ona, wakati waongea ndo watulie sawa. Wakati
Haya, umefanya vizuri, siharibu kwenye kamera.
Sawa, maneno yako yako sawa.
Karibu la ngoto nyingine amazing hiyo wallahi.
Umefanya vizuri, siharibu.
Ona, vya ovyo ovyo.
Vitu kama
Usirudie neno moja,
Unaweza kusema hata. Paka ta ta ta.
Eh.
Mjiwa.
Relax, mtazame ndo ongee. Sema kitu.
Kama maneno yako yako sawa,
Usigizie maneno. Hebu endelea alafu nikugonge hilo jini likutoke
Kutoka tuone vile waitoa.
Hapo umetulia sasa, waongea maneno. Ukiongea usifanye hivi.
Hebu fanya hivi, imekuingia alafu
Sasa dadangu, utoniamini kwake.
Mganga tapeli, mganga tapeli.